Hujambo kwa mara nyingine tena popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, na karibu. Hapa ndo nyumbani kwa Ngware. Tunauliza maswali na tunajibiwa, sio na kila mtu, na viongozi wetu. Na leo tuna bahati kubwa sana baada ya kumsaka sana, kumtafuta kwa mara nyingi seneta wa pili wa kaunti ya Bungoma, hatimaye amekuwa mwema leo kutusaidia nafasi ya kusema naye. Seneta Wafula Wakoli Daudi ni mojawapo wa viongozi tajika sasa katika eneo la Magharibi, yuko katika kamati kadhaa katika bunge la Seneti. Amekuwa kiongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya. Seneta Wakoli anahudumu sasa kwa hatamu yake ya kwanza kama seneta wa pili wa kaunti ya Bungoma baada ya kuondoka na kuwa spika kwake Moses Masika Wetangula. Yeye anazungumza Kiswahili kizuri, nikauliza siri ni gani? Nikaambiwa Wafula Wakoli alikuwa mwalimu na alikuwa mwalimu mtoto wa mwalimu. Yeye ndiye anayetupambia Ngware kwa usiku huu wa leo, japo hiki kipindi kinajia mapema kidogo. Mheshimiwa Seneta, karibu sana.
Asante, karibu nyumbani.
Karibu sana katika, asante, nashukuru sana. Mandhari mazuri sana hapa, tumetembea hapa kwako tukahisi tuko nyumbani kabisa. Tumeona unazingatia kabisa. Nadhani wakati rais alisema tupande miti, hilo halikupa wasiwasi sana kwa sababu tayari ulikuwa ushapanda miti wewe.
Mimi ni mfuasi wa kutingiza mti na kupanda miti, eh?
Lakini sio mwanachama. Lakini sio mwanachama chama cha Roots Party.
Hapana, miti ni uhai, maji ni uhai, mazingira lazima tuwekeze kwayo ili kwa niaba ya vizazi vijavyo kuwe na rasilimali, kuwe na hewa safi, ili kwa pamoja dunia isonge mbele.
Kweli kweli kabisa. Ndio. Naam. Ndio. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kusema nasi na kutusaidia kuyajibu maswali kadhaa, Mheshimiwa Seneta. Lakini tangu utangazwe kuwa sasa wewe ni mshindi wa useneta katika kaunti ya Bungoma, nilikuwa sijafanya mahojiano nawe kama haya. Kwanza nikupongeze sana, heko sana kwa kuchaguliwa kuhudumu kama seneta wa pili wa kaunti ya Bungoma.
Shukran.
Wakati unachaguliwa na viatu vile unavyovivaa vile ni ya kiongozi nguli tajika, kiongozi ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, ulihisi kwamba unachukua nafasi ambayo ilikuwa ni kubwa kidogo, ama uliona kwamba kwa kweli unatosha sasa kuwakilisha wakazi wa Bungoma katika bunge la Seneti?
Kwanza asante nawakaribisheni hapa nyumbani.
Asante.
Jinsi nilivyosema, imechukua muda tukutane moja kwa moja tujadili, lakini kwa yote heri kuchelewa kuliko kukosa kufika.
Naam. Ni kweli.
Pili ni kuwashukuru washikadau wapiga kura wa Bungoma kwa nafasi walionipa kuwa seneta wao. Jambo lingine ni kwamba Mungu hupanga mambo yake na mambo anayopanga huja kwa wakati wake.
Kweli.
Safari ilikuwa ndefu, sikutaraji nitakuwa seneta, lakini mipangilio ya Mungu na kazi nilizofanya na watu niliofanya nao kazi, hivi sasa nikipiga kurunzi nyuma, naona kwamba Mungu alikuwa ameandaa nafasi hii kwa wakati wake.
Naam.
Nimekuwa kiongozi wa vijana katika chama, nimekuwa mwalimu katika shule mbalimbali. Baadaye nikajiunga na chama cha Ford Kenya kufanya kazi kirasmi na aliyekuwa seneta na sasa ni spika wa bunge la kitaifa. Kufanya naye kazi, nilikuwa mwandani wake wa karibu na meneja katika kaunti ya Bungoma. Na jinsi unavyofahamu ni kwamba kazi ya seneta ni kutunga sheria, kuwakilisha watu na kutia msasa na kuangazia changamoto za kaunti katika jumba la Senate.
Naam.
Haya yote niliyafanya kwa mwelekeo na mawaidha ya aliyekuwa seneta, sasa ni spika, kwa muda wa miaka 10.
Ndio.
Unapofahamu, nilipoanza kazi hii ndio ugatuzi ulikuwa umeng'oa nanga chini ya gavana Ken Makelo Lusaka.
Kweli. Ndio.
Kulikuwa na changamoto zake patashika hapa ya kisiasa, na Mungu akanipa neema nikafanya hiyo kazi kwa miaka 5. Katika awamu iliyofuata Aliyekuwa senator sasa ni spika, akanipa hiyo nafasi tena.
No.
Gavana alikuwa Mheshimiwa Wafula Wangamati, na jinsi ulivyoona awamu hiyo pia ilikuwa na changamoto zake, na hiyo kazi niliifanya kwa ukakamavu na uadilifu.
No. Zake kweli.
Nilikuwa na azma ya kuwa mbunge, lakini hayo yote ni maji yanapita katika kivukio.
Ndio.
Mawaidha niliyopewa na spika ni kwamba huu sio wakati wako. Sisi kama chama tumeangazia na tunaona uende polepole.
No.
Kwa ile heshima na kama mzazi niliyefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10, nilitii amri na nikamuunga mkono Mheshimiwa Makali na viongozi wote wa chama cha Ford Kenya.
Kweli.
Lakini kufumba na kufumbua, alipopanda hadhi na kuwekwa kama spika, huo ndio ulikuwa wakati wangu, kwamba nilichaguliwa na chama cha Ford Kenya, nikapewa kibali na kiongozi wa chama aliyekuwa sasa ni spika, na safari ikaanza hivyo.
Ndio.
Sasa kwangu nitasema viatu vyake vilikuwa vikubwa, hadhi yake kitaifa ni ya juu, uzoefu wake wa kisiasa hawezi linganisha na yeyote katika mkoa huu.
Ndio.
Lakini bahati ni kwamba nilifanya naye kazi zaidi ya miaka 10 na nikaelewa kazi ya Senate ni gani, kutetea watu utetezi unafanywa kwa njia ipi, kuwakilisha watu unawakilisha kwa njia ipi, ukutetea mnyonge unachukua mfumo upi ama mwelekeo upi.
Ndio.
Na sasa naamini kwamba ni kazi ambayo nilikuwa naandaliwa kwa mipangilio ya Mungu na kwa neema ya kiongozi wa chama na watu wa Bungoma.
Ndio. Wakati huu nakubali kauli yako. Wakati ule unataka kuwa mbunge, azma yako unasikia kuna kitu fulani kinakueleza kwamba sasa wewe umetosha kuwakilisha watu wa eneo bunge la Kanduyi katika bunge la kitaifa, na kisha baadaye sasa kiongozi akakuita akakwambia tulia kidogo. Naweza nikasema shako msimatusi kwamba ulikuwa kwa kijana ambaye una ari, una azma na unaambiwa sasa tulia kidogo Wakoli, mambo yako yatakuja kuwa sawa siku moja. Ulijihisi kwamba kama kuna kitu unanyimwa, unaonewa, hupendwi, chama kinakusukuma nje ama chama hakioni juhudi na kazi ambayo umekifanyia, ulihisi namna gani wakati ule?
Haikuwa mara ya kwanza mimi kukosa kile ninachotaka katika chama cha Ford Kenya. Mwaka 2013 pale ambapo ugatuzi uling'oa nanga, nilikuwa kiongozi wa vijana katika chama, tukapiga kampeni ya kata mashoka. Ni moyoni mwangu nilikuwa najua naenda kuteuliwa kama mwakilishi wadi spesheli, lakini nilionea kwa macho, nilisononeka sana.
Ndio.
Lakini jinsi wazazi wangu na hulka ya kanisa wanasema wakati wa Mungu ndio mwafaka na kila kitu kina sababu. Mwaka 2017 nikajua kwamba nitateuliwa kuwa mwakilishi wa vijana katika jumba la kitaifa. Nafasi hiyo ikamwendea mzee Patrick Wangamati.
Ngamati.
Nikajionea kwa macho nikakubali, lakini nikasema sihami chama, situsi mtu, nitapambana kujenga chama na nijipange kimaisha. Awamu hii nilikuwa nimesema mambo ya kungoja kupewa sitaki, wacha niandame sasa hiki kiti cha eneo bunge la Kanduyi.
Kanduyi.
Nilipoambiwa hivyo, tulikuwa na viongozi wa MCAs, Mheshimiwa Nyongesa, Mheshimiwa Mhongo, Mheshimiwa Museveni, wengi,
Ndio.
na bodi ya usimamizi wa kura. Waliposema nilisononeka, lakini nikamweleza Mheshimiwa Spika kwamba kando na kukubali kwamba tunamuunga Mheshimiwa Makali mkono, lazima tukae faragani tupange kazi, kwa sababu awamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa inakwisha na rais anayekuja wengi huenda miaka 10, na sisi kama chama lazima tuhakikishe hakuna tafaruku, hakuna kuzozana, tupange vikosi sawasawa.
Ndio. Kweli.
Akakubali, tukapanga kampeni. Nilikuwa mmoja wao haswa wa kupanga wawakilishi wetu wa kusimamia kura katika maeneo yote ya kupiga kura katika kaunti ya Bungoma.
Ndio.
Tuliwafunza jinsi ya kusimamia kura.
Tukawafunza jinsi ya kutafuta kura. Sasa nilikuwa kama kitovu katikati kuhakikisha kila kitu kinapangwa kwa wakati wake, utekelezaji wa kampeni na kuchunga, kulinda na kuhesabu kura mpaka walipotangaza.
Ndio. Aha.
Hayo pia ndugu yangu yalikuwa matayarisho, kwa sababu si kujua kwamba pia mimi nitakuwa uwanjani na lazima niwe na watu wa kusimamia kura, wa kulinda kura na kuleta wapiga kura.
Kweli. Unakwenda kupanga? Ndio. Aha. Aha. Vizuri sana.
Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa iliniuma, lakini baada ya muda nikajua kila kitu kina sababu.
Ndio, ndio, lakini aha.
Na hapo tulikuwa tunaona kama wachezaji katika 18, unaona hapa timu iko sawa, kama ni urais tutachukua. Na bila shaka hekalu la Bwana, maeneo ya Mungu, vyumba ni vingi.
Ni kweli.
Bila shaka nilikuwa naamini kwamba hatutakosa.
Aha. Hebu Seneta Wakoli, umefanya kazi na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa sasa kwa miaka mingi. Hebu tuibie siri kidogo, wakati uko naye karibu sana Wetangula, Spika wa Bunge la Kitaifa, ni mtu aina gani? Kiongozi wa aina gani?
Spika Wetangula Daktari almaarufu Papa wa Roma ni kama baba, ni kama mzazi.
Ndio. Ndio.
Iwapo una hoja unataka kueleza, atakupa sikio ujieleze. Unapojieleza atakupa nafasi ufafanue hoja yako, ama mantiki ama semantiki ama falsafa ya yale ambayo unasema.
Kweli.
Iwapo unayosema yana thibitisho kwamba yanaweza tekelezwa, na atafanya kila anachoweza. Si kwamba atafanya vyote, kila anachoweza atakwambia nitafanya, kile siwezi atasema siwezi, lakini najua mtu fulani nikiongea naye atasukuma ile gurudumu zaidi.
Ndio.
Na ni mtu ambaye kwa mfano tunapozungumza nawe, niseme fulani na fulani na fulani wangependa pia kuzungumza nawe kuhusiana na hili jambo, yuko tayari.
Ndio.
Radhi kwamba yale unayosema si uongo, yale unasema si fitina. Ni mtu ambaye anapenda mjadili mambo ya ukweli. Sema maneno yako, ujieleze, tetea jamii, kanisa, wazee. So kwangu ni rafiki, ni mzazi, ni mwanasiasa, na ni mtu ambaye unapozungumza naye ni wewe na yeye.
Ndio. Mhm.
Unajua kuna wale ambao unapozungumza ni kama kinanda.
Ndio.
Kinanda wimbo wako unapokwisha atahama na kinanda akiwashie kwingine watu wasikilize wimbo wako.
Ndio. Ingine pia, ndio. Ni kweli.
Yeye ni mtu ambaye yale mnayozungumza inabaki jinsi ilivyo.
Aha.
Sasa kwangu ni kiongozi wa kitaifa, ni mzazi, ni mwanasiasa na ni mzee katika jamii.
Wakati unachukua nafasi yake sasa, sio Seneta Wetangula, sasa ni Seneta Wakoli. Wakati ule umeapa katika Bunge la Kitaifa na tukakuona, na nadhani ni rekodi ambazo utaziweka kwa miaka na mikaka, sababu ilikuwa ni siku yako kubwa. Mara ya kwanza kusema naye baada ya kuapishwa alikwambiaje?
Nakumbuka aliniambia, my son, congratulations.
Ndio. Kakupongeza?
Nikamwambia nami, thank you so much my father, my political father, my mentor. It has taken your hand, the hand of God, na neema na upendo wa watu wa Bungoma nifike hapa nimefika.
Ndio.
Nikamshukuru kwa moyo wangu wote na kumwahidi kwamba yale nilijifunza kama maneja na msaidizi wake, yale nimejifunza kama mwalimu, yale nimejifunza kama kiongozi wa vijana, nitatekeleza kwa umakini, kwa heshima, kwa upole, bila kuogopa kufanya majukumu jinsi nilivyopewa kikatiba.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na niko radhi kupata mawaidha kwa viongozi, kwa sababu ni kama msitu. Msitu unaokosa miti, miche, huwezi sema ni msitu.
Mhm.
So kazi tutaifanya kwa pamoja na viongozi wengine kuhakikisha kwamba nafasi ya Bungoma kama seneta, kutetea hadhi ya Bungoma, nafasi ya Bungoma na ugatuzi katika Bungoma unatekelezwa kwa mujibu wa katiba.
Mhm. Unahisi kwamba hayo maneno ndo yanakupa msukumo sana wakati unaposikia Spika Amason Jeffa Kingi akisema Yes Honorable Wakoli ama yes Senator Wakoli, wakati unataka kutoa hoja zako, unahisi kwamba yale maneno yanakupa msukumo sana kuhakikisha kwamba unawakilisha watu kisawasawa, watu wa Bungoma kisawasawa katika bunge la Seneti.
Bila shaka si kawaida kuwa na nafasi kama hii. Unapotazama kule unakokwenda, kule unakotoka, majirani, ndipo unafahamu kwamba kazi uliopewa ni kwa niaba ya watu zaidi ya milioni 1.5.
Ndio.
Ndoto, ruwaza, maombi yao yako kwenye mabega yako.
Ndio.
Kile unachosema, jinsi unavyosema, jinsi unavyojieleza, jinsi unavyotembea, hawa watu wanakutazama. Kuna wale unawapa matumaini, kuna wale ambao utawapa urejesho, kuna wale ambao ni kama unapeana dawa kwao, wana shida fulani. Sasa lazima uhakikishe kile unachofanya, kile unachosema, jinsi unavyotembea, lazima uweke kwa mizani na uhakikishe hautoki katika nyenzo za sheria. Kama kijana kutoka eneo hili kitamaduni, kama mzazi unajieleza kivipi, ili jamii iweze vile vile kuwa na imani nawe na wewe pia kuwa na imani na jamii.
Ndio. Ndio.
Sasa ni jukumu ambalo kwa kimombo unasema a delicate balance. Jinsi unavyofanya haya mambo isiwe juu zaidi na pupa, ama kuwa kama mnyonge ama mzembe kikondoo. Hapana, lazima uwe chonjo kama dereva, ili gari lisitoke njiani, usiende kasi sana, lakini kwa pamoja tusukume na tufike hatima yetu kama kaunti.
Naam. Vizuri, na nafurahia sana safari yako Seneta Wakoli. Na sasa umeingia katika bunge la Seneti. Namna gani sasa hali kule? Umefurahia, umeapishwa, umepata kiti chako, watu nakuona mpiga suti yako maridadi, unatoa hoja zako. How has been life in Senate so far tangu ingia katika bunge lile?
Maisha katika Senate kwanza ni jumba la kujadili na mijadala.
Ndio.
Kule nilikokuwa kule nyuma nikiwa na spika, wageni walikuwa wakija kunitembelea maseneta, unatamani kujieleza jinsi wengine wanajieleza, kupanga hoja, kuzungumza yaliyo moyoni mwako.
Jieleza, ndio. No.
Sasa nilipofika pale nikawatazama wale waliokuwepo, Boni Khalwale pale, Mheshimiwa Faki yuko pale, waheshimiwa wengi hapo, na kugundua kwamba ni jumba la akili pia.
Ndio.
Sasa unapoingia pale, unapozungumza, lazima ukuwe umefanya utafiti wako, sio mahali pa kutoa hoja ovyo ovyo.
Ovyo ovyo, ndio.
Lazima uipange, lazima uitoe katika njia nzuri.
No.
Na hawa marafiki ni wale ambao huenda mtakuwa na urafiki wa miaka na mikaka baadaye, na kupitia kwao watu wa Bungoma pia watapata manufaa, kwa sababu urafiki ni ulimbo wa kusukuma ajenda ya kitaifa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwangu nikapata kwamba ni nafasi, kando na kuwakilisha watu, ni kusoma jamii tofauti nchini humu zina changamoto zipi.
No.
Wengi katika jamii hizo wanaishi hapa Bungoma.
Ndio.
So bila shaka tukikutana hapa Bungoma, ninajua jambo kuwahusu, na iwapo linawahusu kule nyumbani, nina uwezo wa kuwasaidia kutokana na urafiki.
No.
Kuongea na seneta mwingine, niko na mtu hapa, niko na mtu wangu kule kwako ana shida fulani, unaweza mshughulikia.
No. Ndio, ndio.
Niko na mchango mahali fulani, tunaweza kuja pamoja. Sasa ni kongamano ama eneo ambalo tunatunga sheria, tunajadili haki za kibinadamu, tunajadili mustakabali wa Kenya na nchi zingine, tunajadili mambo ya ugatuzi na vile vile tunajadili mambo ya kisiasa kati ya vyama tofauti tofauti.
Naam.
So lazima mtu awe na udhabiti kiasi fulani kuhakikisha kwamba hauondoki ama upoteze nafasi yako uliopewa kutetea watu, kuwakilisha watu na kuleta manufaa katika jamii.
Naam. Aha.
Sasa ni maeneo ambayo kwangu unapofika unamakinika, unakuwa gangari kuhakikisha hautoki bila matokeo.
Ndio. Ndio. Aha.
Yes.
Tumeona wengi wakisema kwamba it is the upper house, it is the house of reason, na tumeona pia maseneta kama ulivyotaja maseneta ama Wale viongozi ambao wako katika wanawakilisha kaunti zao katika bunge la Seneti ni viongozi wakomavu katika siasa na katika nyanja mbalimbali. Wewe unaingia pale, tunaweza tukasema kama kijana, unahisi vipi? Unaketi na watu, unatoa hoja zako, unachangia katika kikao ambacho kina watu ambao wamekomaa sana katika kisiasa na katika nyanja mbalimbali maishani?
Hawa wakongwe, hawa viongozi ambao wanasema ni kujifunza.
Ndio.
Wajua, wengi wamekuwa katika siasa miaka mingi ama taaluma mbalimbali.
Kweli.
Wanapozungumza, kando na miaka waliokuwa nayo, nasikiza busara, nasikia iwapo ni wakili, iwapo ni daktari, vile anapanga hoja na kueleza.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mwalimu lazima nijifunze, kwa sababu Bungoma si walimu tupu, watu wa tofauti.
Ndio. Tofauti. Ndio.
Na wanapofanya hivi, mimi pia ninapojiandaa kutoa zangu hoja, lazima nitakuwa nimejipanga, kwa sababu yote tunayozungumza yananakiliwa, ni rekodi zaidi ya miaka 100 kutoka sasa.
Naam. Kiliwa, ndio. Ndio. Ndio, utapata.
Wakienda kule Senate wakibonyeza watapata.
Ndio.
Sasa hatutakuwa na sababu ya kusema singejipanga ama sikuandaliwa. Hapana, kila kitu tumefunzwa, tumeelezwa.
Ndio.
Sasa napokaa na hawa najifunza kwao, nao pia wanajifunza kwangu.
Ndio. Kwako, ndio.
Kama wakati mwingine niliwaambia, palipo wazee hapaharibiki neno, lakini palipo vijana wazee hutoa jasho.
Ndio.
Nilipo ingia katika jumba la Senate, na nchi jinsi inavyoenda sasa, usemi huo wasemi wa sisi walimu wa Kiswahili wana haki pia ya kuchukua hoja jinsi wakati wa Unbwogable lilishika kasi, na sasa wakisema I am unbwogable, wanajua ni mtu ambaye habaguliwi, hawezi bingirishwa ama kanyanyuliwa kwa urahisi.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Kabisa. Bwogebo, ndio.
Sasa ni jumba ambalo kwangu unahisi uzito, lakini unajifunza, wewe pia unawafunza.
Ndio, ndio. Naam. Naam.
Mnapotoka hapa, naamini sasa mimi si yule kijana youth leader. Kuna tofauti kidogo, hata jinsi tunazungumza ama jinsi mnavyotazama ninapojieleza, kuna tofauti, kwa sababu jukumu la uongozi sio kuwa tu mwanaharakati pasipo kudhibiti kile unachosema, kwa sababu nchi sio wote watafurahi kile ninachosema, lakini pia watakubali kwamba nina haki ya kusema, na wao pia watasema tukubaliane na tusukume.
Kubwa tena. Tofauti, naam. Ndio. Kweli. Na kufuatilia sana, na kama nilivyokueleza hapo awali, na nafuatilia wakati mwingine nikipata nafasi. Kwa mara nyingi hoja zako pale kwenye bunge la Seneti tunazitoa kwa lugha ashrafu ya Kiswahili. Kwa nini ukaamua mara nyingi ukitoa hoja zako unaziwasilisha katika lugha ya Kiswahili, Mheshimiwa Seneta?
Moja, asilimia kubwa ya Wakenya lugha wanayoisikiza na kuizungumza kwa wepesi ni lugha ya Kiswahili, na ni lugha ambayo inasikizwa Afrika nzima, na ni lugha ambayo misamiati yake ama ufafanuzi wa misamiati inaeleweka kwa urahisi. Na nikaamua kando na hayo kwamba mimi pia kama mwalimu nimekuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili, na ajenda ya Kiswahili katika shule zetu ni umoja wa kitaifa,
Kweli.
utangamano wa kitaifa na mustakabali wa Kenya na nchi jirani. Nikasema wakati mwingi nitazungumza lugha ambayo Wakenya wanaelewa, lugha ambayo wanaisikia na lugha ambayo tukijadili tunajadiliana,
Naam. Ndio.
ili kusiwe na mkanganyiko popote kwa kile nilikuwa namaanisha.
Naam.
Lakini wakati tofauti, iwapo inabidi, huwa nazungumza lugha ya Kiingereza.
Kabisa, ndio.
Ndio kwa sababu nikachukua mwelekeo huo, na sina shaka kwamba Wakenya Hakuna siku wamechanganyikiwa kwa yale ninasema, na pia mimi niko radhi kusikia maoni yao.
Ndio. Ndio.
Iwapo wanataka nianze kucharaza Kiingereza, niko sawa.
Ndio.
Walinifunza Kiingereza na nitakitumia kufanya kazi walionipa.
Gereza, ndio. Aha. Vizuri sana. Kwa sasa umesukuma sana na mimi nimekusikia katika makongamano kadhaa ukisema mabilioni ambayo umesukuma kuja katika kaunti ya Bungoma. Zile pesa Seneta Wakoli zinazokuja katika kaunti ya Bungoma, sababu wewe ndio una jukumu kubwa sana la kusukuma rasilimali kuja hapa Bungoma, unahisi kwamba zile hela zinatumiwa vizuri katika kaunti ya Bungoma? Sababu wewe unasukuma, zinakuja, zikishafika mahali pa kutumika, unahisi kwamba pesa zinatumiwa kwa njia ambayo wewe kama seneta unafurahia kwamba nilileta hela na kwa kweli zinatumika vizuri?
Katika nyumba, katika boma, hata katika maeneo ya ibada, sio kwamba kila siku ni mbwembwe, shangwe na hoihoi.
No.
Lazima kuna wakati utauliza maswali na maswali yajibiwe.
No.
Na fedha nimeleta kupitia Senate mwaka uliopita, awamu ya fedha za serikali zaidi ya bilioni 13. Kazi ya gavana ni kuandika bajeti na viongozi wa wadi, na kuna ule mpangilio unaitwa CDIP ambao alizindua tukiwa kule chuo kikuu cha Kibabii.
Ndio.
So ni yeye kuhakikisha kulingana na CDIP mipangilio yake ya miaka 5 bajeti iende sambamba.
Ndio.
Kuna yale amefanya, ukienda mashinani kuna barabara na zile zinapitika, kuna maeneo nimeona maji yamechimbwa. Wakati fulani kule nyuma palipokuwa na shida ya madawa, nikapaza sauti, madawa yakaletwa. So kwa kiasi kikubwa amejaribu kile anaweza, kwa sababu hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na mawaziri na wale maafisa wanaofanya na mawaziri.
Ndio.
Na mara kadha mumeona nikiuliza, kwa mfano kulikuwa na wizara ya kilimo, nilikuwa nauliza fedha za kwa kimombo nasema insurance fund, crop insurance,
Ndio.
zilitumika vipi, ni kina nani walipata fedha zipi? Kwa sababu lazima niulize maswali, ni maswali ya Senate, ni maswali ya idadi ya pesa zilitumika vipi.
No. Ndio. No.
Nikauliza wakati walikuwa na vijana wa kuenda mashambani kuhesabu ng'ombe, kuku, kauliza wa vijana mbona hawajalipwa, wakalipa.
No.
Kauliza madawa, wakanunua madawa. Mambo ya dual carriage hapa kabla ya madaraka nilisema, na hata wiki iliyopita nimepata ripoti, barua kutoka serikali ya kaunti, wameleta stakabadhi zote za barabara ya dual carriage, sababu nina maswali kuhusiana na jinsi mradi huo ulitekelezwa na mamilioni iliyotumika.
No. No.
So kwa kiasi kuna yale amefanya na kuna yale mimi huwa nauliza maswali nataka yajibiwe, ili mnyonge, mpiga kura, mtoza ushuru
No. Ndio.
afurahi, awe na matumaini kwamba alipiga kura ya kusaidia watu wa Bungoma.
Ndio. Wakati ule na sijui ulikatazwa ama uliridhika, kwa sababu mimi nafurahi na kuona wakati mmoja hata usiku umeingia katika hospitali fulani, umepata watu wanahangaika na unaipaza sauti yako kwamba hamna dawa, umepata changamoto hapa kule, na kuna baadhi ya wakazi walilichangamkia hilo wakisema kwamba unawatetea, lakini ikafika wakati fulani hatukuoni tena. Uliridhika kwamba sasa hali nzuri katika zahanati na hospitali zetu katika kaunti?
Kazi ninaifanya, juzi nimekuwa na kamati ya ugatuzi, nilikuwa na senators 4.
Ndio. No.
Hapo awali niliuliza maswali kuhusiana na soko na miji ya Bungoma, iwapo ina maji taka, yana mitaro, kuna maji ya kutumia wanabiashara, iwapo kuna umeme katika soko, iwapo soko limejengwa vizuri. Kuna yale waliniandikia wakaleta Senate, na nikaomba maseneta twende Bungoma.
Ndio.
Tuliingia soko la Chepkube tukajionea, tukasikia maoni yao, wanataka soko lipanuliwe, shamba lipo.
Tukaenda soko la Bukembe, tulikuwa tumepanga tuende Webuye, muda haukuruhusu, tukaenda soko la Kamukuywa, lakini katika ratiba yangu ya kazi bado nitaenda kibinafsi katika soko hizi, kwa sababu hayo ndio maeneo ambayo serikali pia hupata ushuru ambao hujenga mji wa Bungoma.
No. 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 Mhm.
So kazi hii ya kuenda mashinani ninaifanya.
Mhm.
Jana najua afisa wangu wa ofisi watakupa nakala video. Nimekuwa katika zahanati ya Mungore jana, nikatua eneo hilo.
Ndio.
Eneo hilo la afya halina nyaya ama fence kwa kimombo.
Ndio.
Mungore Health Center haina vyoo. Mungore ilijengwa lakini wadi haina vitanda. Kuna mashine za kupima aina ya magonjwa, microscope na kadhalika, lakini hakuna umeme wa kufanya vifaa hivi vitumike.
Ndio.
Ni daktari mmoja peke yake, madawa si mengi kwa sababu Mungore inashughulikia zahanati zingine 5 katika maeneo hayo.
No. Mhm.
Nilikuwa jana, ukienda leo utaambiwa seneta alikuwa mashinani.
Ndio.
Kile sipendi ni kugeuza kazi yangu kuwa siasa.
Aha.
Yaani wale ambao ukiingia hospitali ukipata shida wanageuza siasa, sipendi.
Mhm.
Ndio kwa sababu jana nilipoenda, wananchi walikuja baadaye wakanipata, nikamwambia nilikuja kazi, nimelimtuma, nimethibitisha kwa macho, nimeongea na daktari na nitamuongelesha gavana na waziri.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Jana nilimpigia gavana simu nikamwambia nimekuwa zahanati ya Mungore, mambo hayako shwari, madawa hayatoshi, hakuna umeme, hakuna choo, hakuna nyaya, na hospitali hii ndio tajika ambayo ina uzito katika wadi ya Khasoko.
Wadi hazina vitanda. Mm. Ndio.
Na daktari nilipomuuliza hospitali hii wanawake hujifungua wangapi kwa mwezi ama ni watoto wangapi, akasema angalau kwa mwezi ama wakati mwingine kwa wiki watoto 6. Sasa kwa mwezi watoto 30. Bila shaka inakuambia kwamba tunahitaji vitanda, madawa, umeme, maji, choo na fedha.
Ndio.
Na nitaendelea kutembea kwa sababu nimeona jana baada nifike kule zahanati kulikuwa na mabadiliko ya wanaosimamia hospitali hapa Bungoma.
Ndio.
Nashukuru sana kwa hayo mabadiliko, lakini mabadiliko ya watu yaende sambamba na mabadiliko ya tabia na utendakazi, ili sasa tuseme vindu vichenjanga, vitu uchange na uchange na nia nzuri.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kumekuwa na mabadiliko ya mawaziri, wametoa mheshimiwa fedha akapelekwa kwingine, wameleta mwingine kwa ukulima. Swala la cooperative officers, swala la extension services ni muhimu sana katika uchapakazi wa ukulima katika kaunti. Mambo ya kahawa kule kumekuwa na shida, nimesema lazima wabadilishe. Unapotoa waziri, badilisha officers, extension officers, cooperative, badilisha ili wakulima wawe na imani kwamba yale tunayoambiwa, mbolea tunayoletewa, pembejeo tunazopewa ni za haki na tunapewa ujumbe ulio sahihi.
Ndio. Ndio.
Kumbuka nilipata bogi fulani hapa la mbolea, tukanasa, wakachukua baadhi ama kidogo wakapeleka katika maabara ya kitaifa. Kabla Linturi wang'atuliwe, Senate tulikuwa tunaandika report na nilikuwa nimeweka pale. Tulipata sampuli hapa Bungoma, tukaambia watu wa KEBS wafanye utafiti. Mimi kama senator hawajaleta, lakini thibitisho kwamba kulikuwa na shida ya mbolea kama senator.
Kulikuwa na mbolea gashi na afisi yako ndio wananchi walikimbilia sana kwa ofisi yako.
Yes,
Nakumbuka ni mojawapo ya maeneo ambayo yalikuwepo na ile mbolea ambayo haikuwa bora kwa ajili ya wakulima.
correct. Na serikali ikatuahidi kwamba wale ambao waliathirika waende wanakili majina, serikali itawapa mbolea nzuri.
Ndio.
Wiki iliyopita ama ni wiki hili kabla nije, halmashauri ya nafaka Viongozi walikuja Senate na niliwauliza, ukienda katika Hansard watakuonyesha. Niliwauliza mkija wiki lijalo muje na orodha tulivyokubaliana, wale waliokuwa wamechukua mbolea gushi, na mtuonyeshe mliwapa mbolea nzuri siku gani na kiasi kipi, kwa sababu kama itafanywa hivyo vitu havitakuwa kawaida, kwa sababu mlipa ushuru alinunua hiyo mbolea, hakupewa bure, alinunua.
Ndio. Kweli.
Na iwapo mtu ananunua kitu kwa roho safi, mpe haki yake kwa roho safi.
Kwa roho safi. Umetaja kabla tupate mapumziko kidogo, umetaja Mheshimiwa Seneta waziri fedha katika serikali ya kaunti ya Bungoma. Sijui kama umesikia vile vijana wanavyosema sasa ama ni kuibia siri.
Si siri, sio tena ati niulize ulisikia wapi.
Umeyasikia eh?
Mimi nimeyasikia, ninaona vyombo vya habari, vyombo vya social media, yote nayafuatilia.
Ndio. Naam. Ndio.
Na ni mimi naamini na sipendi kuingilia kazi ya mtu mwingine.
Naam, naam.
Ni nafasi ya Mheshimiwa Ken Maken Lusaka kuwa governor wa kaunti ya Bungoma. Ni governor anachagua wale roho yake inapenda kama wachapakazi.
Naam.
Na pia katiba inaruhusu Wakenya kutoa maoni yao.
Naam.
Wanazungumza, amesikia. Wanazungumza, nimesikia. Nikipewa nafasi nitamwambia mheshimiwa, umesikia? Akiniuliza ulisikia wapi, nakwambia ground vitu ni different.
Wapi eh? Umesikia wanasema kwamba waziri wa masuala ya spoti na vijana katika kaunti ya Bungoma si kijana, na wangependa ya labda gavana aliangazia hilo tena.
Nilisema hata Senate, 99% ya mawaziri wa vijana na wale ambao wanasema accounting officers, chief officers kwa Kiingereza, sio vijana katika nchi ya Kenya.
Ndio.
So ni jambo la busara kuwapa vijana nafasi. Lakini mimi pia nimekuwa kijana, bado ni chipukizi.
Ndio.
Wizara ni nyingi. Kile hoja nzito ni vijana wapewe nafasi. Kijana anaweza kuwa mhandisi, anaweza kuwa mwalimu kama mimi, sawa?
Naam.
Anaweza kukuwa daktari kijana, anaweza pewa kuwa waziri wa afya, ni kijana. Anaweza kuwa waziri wa barabara, ni kijana. Haimaanishi tu kwamba ukiwa kijana so upewe wizara ya kucheza mpira. Pana, vijana wana akili pana, vijana wana taaluma nyingi.
Ndio.
Kile cha muhimu wapewe nafasi ya kuchapa kazi.
Lakini kwamba kama ipo idara ama wizara yote inayohusiana na masuala ya vijana, basi pia na mimi nakubaliana yale aliyosema hayo yote, lakini kwamba kama ipo idara ama wizara inayohusisha sana masuala ya vijana, kwako wewe Mheshimiwa Seneta, itakuwa vizuri kama kijana ndo atapewa ile nafasi, sababu anaelewa masuala.
Lazima kijana awe hapo, either awe chief officer ama awe CEC, ni sawa.
Ndio. Naam. Aha.
Lakini vijana mimi nikizungumza nao pia nawaambia ni kama mchezo wa mpira.
Naam.
Lazima huwezi sema ukiingia uwanjani ucheze kwa mguu mmoja peke yake. Hapana, lazima ucheze kwa miguu yote miwili.
Yote miwili ndio.
Kando na kuwa kijana, una taaluma, sawa?
Naam.
Iwapo taaluma inakupa nafasi ya kufanyia Wakenya kazi, upewe na vijana waone uchapakazi wako kama waziri wa afya,
Naam. Naam. Haya, zuia hapo kidogo.
sawa? So lazima vijana wafungue mawazo, waseme sisi kile tunataka ni nafasi za kufanya kazi.
Naam. Naam. Naam.
Kama ni mawaziri tupewe, kwa sababu wamesoma.
Aha.
Kama ni wasaidizi, madirekta wapewe.
Naam.
Ule utangamano na kupea vijana nafasi ndicho kinachowafinya ama wasitiri vijana katika nchi ya Kenya.
Aha.
Yes.
Nasema na seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli, nimpe nafasi apepereje maji kwa sekunde moja, alafu tukirejea kuna masala ya kitaifa ambayo ningependa pia nisikie anapumuaje kuyahusu, alafu tutatamatisha. Hivyo basi tupate mapumziko kwa sekunde za kuhesabu, tunarejea kitambo si kirefu sana kutoka sasa.